Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Huhali gani mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu, karibu siku ya leo tuende tazame kile ambacho kimeweza kujiri kunako habari za michezo. Sasa fahamu, klabu ya Yanga Sports Club imeibua mjadala mzito baada ya kutangaza kuchangia shilingi milioni 100 kwa Chama cha Mapinduzi CCM kama sehemu ya kusaidia kampeni kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba. Hatua hiyo imezua maswali miongoni mwa wadau wa michezo, hasa ikizingatiwa kuwa FIFA kanuni za FIFA zinakataza mchanganyiko wa moja kwa moja kati ya siasa na mpira wa miguu. Kwa mujibu wa FIFA Status ibara ya 4 pamoja na ibara ya 14 na 19, vyama na taasisi za mpira wa miguu havipaswi kushirikiana moja kwa moja na vyama vya kisiasa au kutumia jina la timu kwa shughuli za kisiasa. Ukiukaji wa kanuni hizo unaweza kupelekea uchunguzi na hatua za kinidhamu ikiwemo faini, adhabu kali kwa chama cha soka au klabu husika. Hata hivyo, hatua za kisheria hutegemea kama malalamiko rasmi yatawasilishwa FIFA au kama Shirikisho la Soka Tanzania TFF litaona kuna uvunjifu wa kanuni. Wachambuzi wameeleza kitendo cha klabu kutoa mchango wa moja kwa moja kwa chama cha kisiasa kinaweza kuathiri taswira ya mchezo na kuondoa ile dhana ya mpira kuwa chombo cha umoja wa kitaifa kisichotegemea upande wowote wa kisiasa. Kanuni za FIFA na nyingi za mashirikisho ya soka ya kitaifa zinakataza vilabu na maafisa wake kushiriki katika shughuli za kisiasa ikiwemo kuchangia vyama vya siasa. Sababu ni hizi. Sababu ya kwanza, katiba ya FIFA, ukingaji wa kisiasa. Kifungu cha 4 mstari wa 2 cha katiba ya FIFA kinasema kwamba FIFA na wanachama wake watabaki wakiwa huru kisiasa na wataruhusu kuingiliwa kwa namna yote ile na siasa. Kanuni hizi zinawahusu mashirikisho, wanachama vilabu, wachezaji na maafisa. Mchango wa kisiasa unaweza kuonekana kama ushiriki wa kisiasa, jambo linaloweza kusababisha adhabu. Kanuni ya pili ni kanuni ya utendaji wa vilabu. Sababu ya pili ni kanuni za utendaji wa vilabu. Ligi na mashirikisho mengi, mfano chama cha soka, chama cha Uingereza FA, mashirikisho wanachama wa UEFA na CAF yana kanuni zinazokataza vilabu kufadhili kampeni za kisiasa au kuonyesha ujumbe wa kisiasa. Lengo ni kuhakikisha soka linabaki bila upendeleo wa kisiasa na kuepuka kuingiliwa na serikali. Sababu ya tatu, hatari ya adhabu. Ikiwa klabu itatoa mchango kwa chama cha siasa inaweza kuadhibiwa na shirikisho la taifa au FIFA, ikiwemo faini, kusimamishwa au kuondolewa kwenye mashindano. Katika hali mbaya zaidi, shirikisho lenyewe la taifa linaweza kusimamishwa na FIFA kwa kuruhusu ushawishi wa kisiasa. Sababu ya nne, matokeo kwa vitendo, ambapo vilabu vinaweza kushiriki kwenye miradi ya kijamii au sababu za kijamii kama kampeni za kupinga ubaguzi wa rangi au misaada ya maafa, lakini sio kwenye siasa za upendeleo kwa chama fulani. Hii ni baadhi ya taarifa ambayo tumeweza kuiona siku ya leo tuweze kusogezea. Hii yote ni kutokana na klabu ya soka Yanga Sports Club katika kampeni ambayo ilifanywa na Chama cha Mapinduzi, waliweza kuchangia kiasi cha shilingi milioni 100. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kama FIFA wataweza kuingilia kati kuweza kuchunguza tukio hili, basi kuna uwezekano mkubwa Yanga wakapigwa fine ama kuweza kufungiwa kushiriki mashindano, kwa sababu tunaona wao wenyewe rasmi ndio ambao wameweza kuposti ule mchango wao katika mitandao yao ya kijamii. Kwa hiyo tunaona hata mashabiki wengi wa klabu ya soka Yanga Sports Club waliweza kulaumu kwa kitendo hicho Yanga kuweza kujihusisha na siasa, kwa sababu sheria za FIFA zinakataza timu kuweza kujiingiza kwenye mambo ya siasa. Tena ukiangalia mchango wao wameweza kupost hadharani kabisa, kwa hiyo inaweza kuwa na athari kwa klabu hii ya Yanga Sports Club. Malalamiko ni mengi na watu wengi kweli wameweza kuhitaji FIFA. Hebu tuambie eneo la comment kwa hiki ambacho kimeweza kutokea. Je, kwa upande wako una nini cha kuongelea? Nenda eneo la comment ka comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.